Wewe pumzika tu.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu ninapodai haki yangu.
Ndugu zangu, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Nimewaita hapa naomba mnisikilize kwa makini sana. Jamani, mteja sasa amefika milioni 300. Na hii milioni 300 hii tunaikataa. Ikumbuke tulianza milioni 150. Ikaja 250. Tumeikataa pia. Sasa hivi 300 tunaikataa. Labda niwaambieni kitu kimoja. Hawa madalali hawa wana kawaida ya kuambiana kwamba bwana, kwa mtu fulani usifanye naye biashara msumbufu, kwa mtu fulani usifanye biashara hana matata. Mwisho wa siku tutakuja kuuza lile eneo bei rahisi. Maana yake tunachokifanya sisi kwamba tunawasha moto ndani alafu tunajifungia kinje nje. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tulifikirie hili. Maana tukilifikiria, tukaliweka kichwani, tukaamua sasa tufanye. Milioni 300 ni hela nyingi sana. Nadhani mmenielewa.
Au labda mimi nilikuwa naomba nikuulize dogo, kwa sababu wewe ndio unapinga hii bei. Unafikiri labda kiasi gani cha pesa kiongezeke ili na wewe pia uweze kukubaliana na hii bei?
Mashizo, mimi naongea hivyo kwa sababu na maana yangu. Hatuwezi kuchukua milioni 300 kwa jinsi gani kile thamani ya kile kiwanja. Sijui unanielewa? Thamani ya kiwanja kile ni kikubwa sana tofauti na milioni 300. Alafu leo mnataka tuchukue milioni 300. Labda kidogo at least aongeze milioni 50.
Milioni 50?
Yeah.
Ina maana iwe milioni 350?
Ndio. Haya.
Hivi Shebi, wewe matatizo gani? Hivi unafikiria kila siku sisi tunakurupuka tu kama njugu vile? Au kama tunauza mchele, au kama tuna hata mchele wenyewe huu una nini? Lakini unataka milioni 350 kweli?
Dogo, mimi nafikiri tungekubaliana na hii bei, tukachukua hii pesa tukafanyia vitu vingine. Sio, unaelewa vizuri?
Mashizo, unachokikubali wewe usitaki na mimi pia nikikubali. Milioni 300 ni pesa ndogo sana. Sasa kama mnaiona nyinyi milioni 300 hiyo ni pesa kubwa, basi chukueni nyinyi. Alafu sio mnataka kwa sababu nyinyi mko watu wakubwa, alafu mimi ni mdogo, mnataka kila kitu nikikubali. Iko na mimi pia na maamuzi yangu. Na kama mnaiona hiyo milioni 300 basi ni nyingi, basi chukueni nyinyi.
Shebi. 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 Mashizo. Unaona unachokifanya Shebi? Maana huu ni utovu wa nidhamu. Tunajadili hapa swala la muhimu, yeye anafoka. Maana yake ni nini? Ni swala la kukaa tu sisi kuambiana tu ukweli na tuangalie jinsi gani tunafanya. Sasa anaondoka maana yake nini?
Mimi nafikiri bro, acha mimi nikazungumze naye. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Haina shida.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi.
Hivi mke wangu, mimi nimefanya makosa kumwozesha Flora?
Kumwozesha Flora mbali ni swala la kawaida tu, kwa sababu kuna kijiji kulaumu kawaida yao.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa wewe ni kuvumilia maneno ambayo utayasikia yote, wewe yavumilie tu.
Kwa hiyo niko sahihi kwa kumwozesha Flora?
Uko sahihi kabisa.
Hivi wakati namlea Flora tabu nilizozipata, kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenilipa kwa kumwozesha mjini.
Ndiyo.
Kwa hiyo wao walitegemea kwamba nimuozeshe kijijini. Kijijini hapa hapa.
Wanaume hapa basi wanaume. Hapa kuna wanaume. Sasa mume wangu, kijijini hapa kuna wanaume gani wa kumwozesha Flora? Kwa sababu wanaume wa kijijini hapa wajitambui. Hawana nidhamu, hawana heshima.
Mke Mke wangu, yani siku ya leo umeongea maneno mazuri sana, matamu.
Kumbe.
Sikutegemea kama tuongea maneno kama haya. Na
Lakini huyu baba yake mdogo Flora naona anataka kutupanda kichwani. Kwa sababu leo ameenda kwa mwenyekiti. Jana amekuja kwetu amesema sema ovyo.
kwa hilo mke wangu usipate shida. Hilo linaisha. Nalimaliza.
Kama utalimaliza basi sawa. Mimi sina shida.
Hilo mke wangu nalimaliza, wala usiwe na wasiwasi. Unaona? Kwa hiyo fanya tu mambo yako, relax.
Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu, wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu, wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu. Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana, oh, na, na, na. Tumwepushe bilisi, tusivunje undugu kisa urithi, tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu.
Bwana Chigasa, samahani kwa kukukurupua.
Ndio ndugu yangu.
Nimekuja hapa na shida moja. Yule bwana baada ya kumpeleka pale katika ile nyumba yako na kuitizama vizuri, amekuja na wazo lingine jipya, na ameniomba nijaribu kuzungumza na wewe kwamba hatotaka tena kuikodi ile nyumba, nikiwa namaanisha kwamba kupanga, ila yeye kikubwa anachokihitaji aweze kuinunua. Kwa hiyo nimekuja hapa kujaribu kubageni na wewe kiasi gani unaweza ukauza ile nyumba. Kwa mimi naona pia uiuze tu, kwa sababu kama mtu amekuja mwenyewe anahitaji kununua, fanya hivyo.
Lakini sisi tulikubaliana kwamba yeye anataka kupangisha, yeye anataka kuikodi. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi anabadilika, anataka yeye ile nyumba inunue. Mbona ananipa mtihani hapo tena?
Mimi sioni kama ni mtihani, kwa sababu kama ile nyumba wewe umetengeneza kwa shilingi 10, alafu mtu anakuletea shilingi 20, bado una faida. Kwa hiyo swala la kuuza hata mimi naafiki, kwa sababu bado una faida vile vile. Sasa sijui wewe unafeli wapi.
Sababu sijajua mke wangu atalipokeaje. Sikia. Ngoja kwanza nikaongea naye kwanza mke wangu. Maana kuhusu swala la kuuza nyumba hilo mimi sikumwambia kabisa. Nilimwambia kwamba rafiki yangu kidogo amewapata wateja ambaye watakodi.
Ile nyumba wanahitaji, yani wao sio ni kuifungua, sio yani ni ofisi, sijui taasisi, sijajua. Lakini kwenye swala la kusema kwa baba kwamba la kuuza, sikumwambia kuhusu la kuuza.
Poa mume wangu.
Flora vipi? Vipi? Wow. Kwa nini una furaha? Flora vipi?
Safi.
Kwa nini uko hivyo?
Hamna.
Hujala?
Nimekula.
Shida nini sasa?
Kwani mume wangu kuna muda ulirudi hapa nyumbani?
Nyumbani?
Yaani kuna muda nimetulia zangu kule chumbani nimepumzika, nakuja natoka naingia hivi sebuleni. Naona kama yani mlango unacheza hivi uko wazi pale. Nikahisi labda ni wewe. Nimejaribu kukimbia mpaka hapo hamna mtu. Mpaka getini hamna mtu. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana.
Flora, au utakuwa una mawenge? Au unaumwa?
Hapana.
Mimi sijarudi. Sikurudi muda wote, ndio maana nafika hapo sasa hivi. Wewe utakuwa ulisahau kufunga wewe. Serious. Kwa sababu ndo kitu ambacho kikusaidia kukupatia nani wasiwasi mkubwa kiasi hiki.
Labda inawezekana ni kweli, labda akili yangu. Kwa sababu nilipofika getini mlango ulikuta umefunga vile vile. Hapakuwa wazi.
Hebu rudi kwenye hali yako ya kawaida bwana.
Hapo umenawa vibaya na wewe.
Basi mke wangu basi.
Unalakia wapi?
Unajua mke wangu, muda mwingine ukiwa unaninawisha hivi, nahisi kama unanitekenya hivi.
Blaza. Mkiwa mnakula hata mtazame pembeni.
Sasa tutazame pembeni ya nini? Wakati tunakula. Wakitia mchanga.
Haya bana. Haya bana. Bro, vipi za hapa?
Salama.
Ndio. Heshima yako bro.
Marahaba. Ingawa sasa hivi vijana sasa hivi hamtaki kutoa ile ya mwanzoni.
Nakwambia.
Inaanza na shika.
Ati.
Ehe, shem.
Be shemeji.
Naona amani ipo.
Amani sana za nyumbani.
Mimi niko poa. Naona mlikuwa mnamaliza maliza hapa.
Karibu. Yaani. Karibu.
Asante, nimeambiwaga sana hivi.
Pole.
Mke wangu. Sasa mke wangu.
Be.
Hebu basi muangalizie kidogo shemeji yako.
Bahati mbaya chakula kimeisha na mboga ilikuwa ya jana.
Uzee sawa. Bwana dogo. Pole sana bwana.
Haina shida bro. Wala haina shida hiyo.
Ndugu yangu. Kwanza afadhali umefika. Maana ashukuriwe Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe akili ya kupitia nyumbani kwangu.
Ushaanza.
Maana ilikuwa na maongezi muhimu sana na wewe.
Sasa mbona kunipigia?
Ningetaka nikupigie, labda nimalize kula afu nikupigie simu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mashizo, katika ndugu zangu ni wawili, yani wewe na Shebi. Wewe ndio ambaye una hekima, busara, usikivu na akili. Sio kwamba yule mwingine hana hivyo, lakini vimepungua, ana asilimia tu mbili mbili kila sehemu.
Yaani mume wangu sio kama nakukatisha. Mimi mwenyewe namkubali sana Shemu. Yaani katika mashemeji zangu wawili, shemeji unamkubali sana. Ila sasa anaharibiwa na yule mwenzie. Ila uko makini sana shemeji, nakukubali sana.
Sasa unaona? Unaona kitu ambacho ameongea shemeji yako? Yaani na mimi mke wangu hajawahi kuongopa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa wewe ukae chini na Shebi. Umwelekeze maisha, umwelekeze dunia sasa hivi haiendi huko. Anachokitaka yeye ni vitu viwili tofauti. Unajua muda mwingine mimi napita mpaka mitaani nasikia aibu. Lakini ndio imekuwa tu hivyo, undugu kama kovu. Hauwezi kufutika mpaka unaingia kaburini. Ongea na Shebi. Kaa chini. Sawa?
Mimi nashukuru bro. Nashukuru kwa kuniamini. Nashukuru pia shemeji kwa kuniamini. Lakini pia niseme kwamba leo mmenifumbua ubongo. Unajua Shebi bado ni mtoto mdogo.
Sawa. Alafu mimi na Shebi tunajua ni watu ambao tunashinda sehemu moja na yani niseme hivyo kwamba tunashinda sehemu moja. Lakini ukiachana na hilo, unajua siku zote watu wakawa wanashinda sehemu moja, huwa tabia hata zinafanana. Kwa hiyo sio ajabu mimi kufanana na tabia za Shebi.
Hiyo ndugu yangu ni uongo. Maana ingekuwa hivyo kama mtu kikana hivi tabia zinakuwa kitu kimoja, ingekuwa sasa hivi mchunga amegeuka kuwa ng'ombe. Sasa masaa 24 au ni malishoni au mke wangu asemaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikusihi tu. Sawa? Naomba na kuomba niko chini ya miguu yako. Kana Shebi.
Haya bana, ila sikia bro, mimi nashukuru, sawa? Nashukuru, lakini nitakaa na Shebi nitazungumza naye. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Hilo naomba mniachie mimi, nitapambana naye kila inavyowezekana ili tuweze kuwa sawa.
Sasa hiyo ndio tabia njema. Ndio maana nasema wewe tofauti na yule.
Shemeji, haina shida, tuko pamoja.
Nyingine sasa. Huko mitaani usije kutangaza.
Ni kweli.
Kaka na shemeji yangu wa choyo. Siku nyingine utakula hapa mpaka utavimbiwa.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mimi namwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu.